Heri ya mwaka mpya. Punga kamkono kako, sema heri ya mwaka mpya. Haleluya. Oh, ni jambo la baraka sana. Ninaomba wana wa Mungu tuketi. Ninaomba basi tutaanza. Tuko tayari? Naamini tuko tayari wana wa Mungu. Pamoja na sherehe nzuri hii ya mwaka mpya, najua mwaka mzima Mungu ametulinda. Si kwa sababu hakukuwepo na misukosuko mwaka mzima ambao umeishia jana. Misukosuko, mapito yalikuwepo, lakini tumemwona Mungu akitutetea. Ndio maana leo hii tunakuja kuhitimisha ibada hii kwa sadaka ya kumshukuru Mungu kama kanisa. Haleluya. Tunapoanza sasa, leo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Ndio maana nataka nikusalimu kwa habari ya kusema heri ya mwaka mpya. Na somo letu sasa litasema shukurani zetu kanisa mbele za Mungu. Somo letu sasa litasema shukurani zetu kanisa mbele za Mungu. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Tutaanza kupeana maelezo kadri Mungu atakavyotusaidia. Sema amina. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia. Maneno ya msingi hapa, anzia mstari wa pili hapo. Mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Umeona maneno haya? Tunapojifunza juu ya shukurani zetu kanisa mbele za Mungu, tunaanza kuangalia Mungu alikuwa ameongea nini na taifa lake alilolianzisha mwenyewe kupitia mtu mmoja anaitwa Abrahamu ama Ibrahim. Watu wale walipoongezeka wakiwa utumwani, mabadiliko gani walianza kuyaona kwa Mungu wao ambaye pia leo ni Mungu wetu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo? Tunaona jambo la kwanza, aliwaambia mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Mwezi huu utakuwa mwanzo wa, anaposema mwanzo maana yake namba 1. Utakuwa ni mwezi wa kwanza. Unaona anavyosema wa mwaka huu, wa mwaka kwenu. Na huu si mwezi wa kwanza? Si tarehe 1 mwezi wa kwanza, na ni mwaka mpya wa 2018. Ndivyo. Na ndivyo Mungu pia alivyoweza kuwaona, kuwaelimisha na kuelekeza haya. Mwaka huo Mungu alitoa kitu gani katika ule mwaka wa kwanza ambao aliwapa wana wa Israeli? Agizo la kwanza aliwaagiza nini? Angalia mstari wa 3, alafu tasoma mstari wa 5. Nasema hivi: semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja. Mstari wa 5, mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi. Umeona maneno haya? Kwa hiyo kwa kifupi nataka niseme hivi, mwaka mpya ulipotambulishwa na Mungu kwa wana wa Israeli, kitu cha kwanza alichojitambulisha, alitaka sadaka. Kitu cha kwanza alichojitambulisha Mungu na kuwapa maelekezo, aliwataka watoe nini? Sadaka. Na sadaka imeelezwa hapo na sifa yake ya sadaka. Baadaye tutajiuliza kwa nini Mungu alitaka sadaka. Haleluya. Hata kumtoa Yesu Kristo ilikuwa ni sadaka. Si ni sawa? Sasa anatoa sadaka Anatoa maagizo watoe sadaka, lakini sadaka ya namna fulani. Na ndio mwanzo wa mwaka kwao, ndio mwanzo wa mwezi mpya kwao, ndio tarehe ya mwanzo ya siku ya kwanza kama ya leo. Mungu alikuwa na watu wa Israeli ambao mpaka sasa ni Israeli, walikusanyika kama ambavyo tumekusanyika sasa. Kitu cha kwanza Mungu akaagiza watoe nini? Sadaka. Na sadaka akaitoa, akawaambia ni sadaka ya namna gani? Ni ya mwanakondoo ama mwanambuzi. Si ni sawa eh? Na hiyo sadaka ambayo wameamriwa watoe mwanakondoo mwanambuzi, ana sifa moja, mstari wa 5, asiye na ila. Umeona eh? Si tu toeni sadaka, lakini mwanakondoo ama mwanambuzi asiye na nini, ndugu zangu? Asiye na ila. Ndio ule mstari wa 5 anaeleza hapo sifa ya ile kondoo ama sifa ile sadaka. Anasema mwanakondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja. Anatoa na umri wake wa mwaka mmoja. Ndio mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi, lakini asiye na ila. Hapa maana yake anaongelea nini? Baada ya kuelewa Mungu alizungumza tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huo mpya aliyokuwa wanaanza Waisraeli, akawaamuru watoe sadaka. Na leo sisi ni tarehe 1 mwezi wa kwanza, Mungu ametuamuru tuje kumshukuru kwa njia ya sadaka. Haleluya. Na ile sadaka sifa yake pale, mwanakondoo asiye na nini? Na ila. Sasa anaposema asiye na ila, maana yake ni sadaka ya kumpendeza Mungu. Ni sadaka ya kumpendeza nini? Mungu. Mwanakondoo mwaka moja asiye na ila. Asiye na ila maana yake kitu nyororo, kitu safi. Kwa hiyo leo tunamtolea Mungu matoleo yetu ama sadaka ya kumshukuru, sadaka ambayo inayompendeza nani? Mungu. Ambayo wewe mwenyewe unajua nikimpa sadaka hii, hii sadaka hata moyo wangu unaruhusu, najisikia vizuri, hata kama sina vingi sana. Unajua watu wanafikiri kutoa sadaka lazima ulete vingi. Ndio, unaweza ukaleta vingi kama Suleimani, kutokana na jinsi Mungu alivyokufikisha level fulani. Ni sawa si sawa? Level yako ndio inasababisha sadaka yako iweje. Naposema level yako nanielewa? Kiwango chako Mungu alichokulinda, alichokufanikisha, kinachoruhusu moyoni mwako ndio level yako. Ndicho ambacho kinaruhusu moyo wako nimpe Mungu nini kutokana na kiwango chako. Haleluya, haleluya. Ndiyo maana unatoa sadaka ya kumpendeza Mungu, ya kupendeza moyo wake. Bwana asifiwe. Wajaona mtu anaenda kutoa kitu mahali, ama anaenda kumshukuru fulani, au anaenda kusalimia, anamfanyia, watu wa lugha za wageni wanasema anaenda kumfanyia surprise, anaenda kumshtukizia, kumshangaza kwa nia njema. Alafu naona yule mtu saa ingine anaweza akafurahi mpaka akatoa na machozi, sema jamani, Mungu tu awabariki, sijui nifanye nini. Maana yake ametendewa jambo ambalo wewe moyo wako umeruhusu na umejua kabisa nikifanya hili jambo litagusa moyo wa huyu ndugu yangu, rafiki yangu, jamaa yangu, mtumishi wa Mungu. Ni sawa si sawa? Kwa hiyo unapofanya hivi unaona matokeo ya yule ambao umemtendea, unaona na yeye anavyojibu kwa furaha ya moyo wake. Vivyo hivyo mwanakondoo asiye na ila ilikuwa inadhihirika. Watu wale Wanaisraeli walikuwa na mifugo ya aina mbalimbali, walikuwa na dhahabu, wana fedha. Ndio maana waliambiwa kule kwa wana wa Misri, walioambiwa saa ya kutoka, nendeni mkajitakie chochote mnachotaka kwa Israeli. Biblia inasema wakatoka na mali nyingi. Amina. Kwa hiyo Mungu angewaambia leteni dhahabu ama fedha, wangetoa. Lakini Mungu akawaambia leteni sadaka ya mwana kondoo. Haleluya. Mwana kondoo asiye na nini? Asiye na ila. Mungu alikuwa anafanya pia jambo hilo, watoe sadaka hiyo kama kiashiria ya baadaye ya Mungu kumtoa Yesu Kristo kama mwana kondoo. Haleluya.
Mwanakondoo asiye na ila, mwanakondoo azibebaye dhambi za ulimwengu. Mungu atusaidie sana. Ndiyo. Sasa tunaona sifa yake ni kwamba asiye na ila, na nikakwambia asiye na ila manake ni sadaka ambayo tunaweza tukatoa yenye kumpendeza nani? Mungu. Hiyo ndio jambo la kuangalia, ile mstari wa 5 ndio tafsiri yake. Na ukiangalia Mungu anapendezwa sana anapotoa maagizo yake, watu wanapotoa kwa mfano ni sadaka, ufanye jambo ambalo Mungu ataruhusu kwenye moyo wako, ambao hata we mwenyewe unapopeleka unajua hili jambo linanipendeza kumpa Mungu, ni thamani, ni heshima. Ndio maana unaweza kuona thamani hiyo hiyo aliwaagiza wana wa Israeli katika kitabu cha Kutoka hicho hicho sura ya 35. Kitabu cha Kutoka hicho hicho sura ya 35, kufuatilia ile sadaka ambayo mwanakondoo ambaye anasema hana hila, asiye na ila. Maana yake angalia, siku zote Mungu alitoa maagizo. 35 mstari wa 4 na wa 5, kitabu cha Kutoka, Biblia inaandika mstari hivi: Kisha Musa akanena na mkutano wote wa wana wa Israeli akawaambia, neno hili ndilo aliloliamuru Bwana. Unaona, walikuwa wanaenda kwa maagizo ya Mungu. Na mimi nataka nikwambie kanisa, kwa nini watu wanashindwa na wanaona Mungu kama anapelea? Ni kwa sababu watu wamepoteza sauti ya Mungu. Ukipoteza sauti ya Mungu, hakuna uzima katika maisha yako. Kama hakuna uzima, maana yake lolote naweza kutokea. Ninaeleweka? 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 Mungu aliwatoa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri mpaka nchi ya ahadi, na mpaka leo wanakaa na kutawala. Ni kwa sauti ya nani? Walikutana na makabila mangapi, mataifa mangapi njiani, alafu wao wakawa na nguvu kuliko yale makabila. Na tunaona saa ambao walitaka kuzembea sauti ya Mungu, unaona iligeuka kwao ikawa mauti. Ngoja niseme kidogo hapo. Hivi unanielewa kitu nasema? Unanielewa mwana wa Mungu kitu nasema? Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 5b, anasema maana pasipo mimi Mungu ninyi hamtaweza kufanya neno. Hivi unajua hilo kitu? Mungu anaposema ninyi hamwezi kufanya neno lolote, wewe sema mimi nimeshika dini kama Gamalieli, naweza nikafanya lolote, naweza nikapanga mwaka mzima na mambo yakaenda. Mimi nataka nikwambie, unafika njiani una bounce, unafika njiani mauti inakuja, unafika njiani mnazika, unafika njiani mnaparanyika. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa damu na nyama Mungu aliutengeneza utawaliwe na ulimwengu wa roho, ama utawaliwe na ulimwengu wa roho wa Mungu mwenyewe, ama utawaliwe na ulimwengu wa roho wa shetani. Na unajua ukitawaliwa na ulimwengu wa roho wa shetani, shetani ana sifa kuu tatu. Akija kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Mungu akitawala ana sifa kuu moja, wawe na uzima kisha wawe nao. Sasa unapokataa sauti anayetaka akutawale, utakuwa na uzima? Kama hakuna uzima, usiseme biashara yako itakuwa na uzima. Never. Usiseme maisha yangu, watoto wangu wataenda mpaka university. Never. Usiseme na wewe utalima mwaka huu utafanikiwa na mipango ambayo umeipanga kila kitu kitaenda. Never. Kwa nini? Yuko muharibu. Ndio maana Biblia inasema kushindana kwetu si juu ya nini? Ndio maana wana wa Israeli wanatoka Misri, wametolewa na Musa kwa sauti ya nani ndugu zangu? Mungu anamuongoza Musa. Alafu hakuna kitu ambacho kinatunyenyekeshaga kama hicho. Watumishi wanaelewa. Hakuna kitu kinachonyenyekesha kama hicho. Maana Mungu haonekani kwa macho ya damu na nyama. Ni sawa si sawa? Anamtenga mwanadamu ambaye anafanana na mimi na wewe. Alafu anasema huyu ni mtumishi wangu. Anamthibitisha kwa watu 1, 2, 3 kama alivyofanya kwenye Matendo ya Mitume sura ya 13. Anamtenga Sauli ambaye ni Paulo na Barnaba kwa kazi niliyowaitia. Wanainuliwa manabii, wanaanza kutabiri. Watu wanasema pamoja na kutabiri haitoshi, wakafunga na kuomba, wakafunga na kuomba, wakathibitishiwa, wakawawekea mikono waende kwa kazi. Wanatengwa. Sawa eh? Anapotengwa mwanadamu, ni ndugu yako, ni mdogo wako, ni wa kabila lako, mmesoma naye pamoja, lakini mbingu inapomtenga anawakilisha mbingu, anakuwa kuhani wa Mungu. Yeye hawezi kukaa na wewe hivi. Sasa anatengwa. Oh Mungu wangu, Mungu wangu, unajua anatolewa katikati ya wanadamu. Mlikuwa mnakaa naye kama mnavyokaa. Mungu anamtoa, anasema mwanangu huyu ndio ninaona nimtoe awakilishe mimi duniani kwa ajili yenu. Alafu anamtoa, anamweka hapa. Anapomweka hapa, alafu Mungu mwenyewe, tuseme mfano wa hili ua, Mungu mwenyewe anakaa mahali hapa. Ni sawa? Anakaa Mungu hapa. Maana Mungu hatuwezi kumfananisha na umbo lolote. Ni sawa eh? Tunatoa tu mfano. Mungu yuko hapa. Alafu huyu ni mtumishi wake. Amemteua, amemtoa katikati ya wanadamu, sawa sawa na kitabu cha Waebrania. Soma kitabu cha Waebrania sura ya 5, sura ya 8, utapata haya, sawa eh? Anamweka hapa. Anapomweka hapa, kitu kinachotokea, mtu huyu sasa, huyu mtu sasa ameteuliwa na Mungu. Mungu ndio anamtia mafuta kwenye ulimwengu wa roho. Anamwachilia roho wake ndani yake. Anaachilia njia za kiroho katika ulimwengu wa roho za kuwasiliana na Mungu ndani yake. Kwa hiyo anapopiga magoti, sauti ya Mungu, uongozi wa Mungu unajifunua ndani yake. Anapewa kusudi la Mungu ambalo Mungu anajifunua ndani yake. Anapopewa kusudi la Mungu, anapojifunua ndani yake, alafu anawageukia wale ambao Mungu anawaagiza kwao. Alafu anasema yale, anaposema yale ni Mungu anasema ndani ya mtu huyu. Unanielewa? Unaweza kumuona kama bwana mdogo, unaweza kumuona ni wajuzi, na muona hata darasani alikuwa faulu sana. Unaweza kumuona huyu alikuwa na sasa kitu kimegeuka. Usipomheshimu huwezi kumuona Mungu. Usipomheshimu na kumtii na kumwombea na kujikubali na kutambua mbingu ndivyo ilivyofanya maamuzi. Usipokubali unaweza ukaruka na laana kupitia yeye. Sasa hapo sio Mungu sio yeye anakulaani, ni Mungu aliyemuita anayeona moyo. Unanielewa? Unapomkubali yeye na yale anayosema, maana ni Mungu ameweka njia yake, anajifunua ndani yake. Unapomkubali unamkubali Mungu. Unapofanya unafanya kwa Mungu. Unapotii na kufanya kila kitu, unaona Mungu sasa na yeye anaweka kama kitu mwavuli, anakuja kwenye nyumba yako. Anakuja kwa nini anakuja? Anakuja kwa sababu umetii madhabahu, umetii chombo chake kilichotengwa. Kutoka hapo shetani anakutafuta hakupati. Kwa nini hakupati? Kuna maelekezo anayapata kutoka kwa Mungu kupitia chombo chake. Nenda mama. Umenielewa kitu nasema? Ndio maana nikakupa mfano nikakwambia hivi, angalia ninyi wasomaji wa Biblia mnaelewa. Angalia wana wa Israeli wanasafiri kutoka nchi ya Misri kwa mkono wa Mungu. Alafu Musa ndio mwenye sauti ya Mungu. Alafu unaionaje? Na unaona Musa tabia yake. Utaona tabia ya watumishi wa Mungu walivyo. Unaona wakati analitafuta kusudi la Mungu, unaona anaporomoka kiusouso, kifudifudi, anamlilia Mungu. Mungu, hawa watu tawafanyaje? Unaanza kuona tabia ya Mungu ndani ya mwanadamu aliyetengenezwa na Mungu. Unamwona Musa mambo yamekwama, wamefika bahari ya Shamu, huku wametoka kwa uongozi wa sadaka. Walipotoka wamefika bahari ya Shamu, wanakutana na kizingiti kinachoitwa bahari. Hiyo bahari huwezi kuvuka. Wamebeba mpaka mifupa ya kina mzee Yusufu. Ni sawa si sawa? Yusufu mtoto wa Yakobo. Saa hiyo ni mzee, amekula maisha mpaka amezaa na watoto, na wale watoto mzee Yakobo anasema nawachukua kwa utukufu wa Mungu wawe mmoja watoto wangu mimi Yakobo. Alafu ndio maana mpaka leo watoto wa Yakobo akina Manase, akina nani ndio wanaitwa upande wa nani? Upande wa Yakobo ni kabila 12. Mungu akamheshimu Yusufu, akaamua kumuinulia uzao wake uwe mmoja wa makabila 12 ya Israeli. Ilikuwa sio watoto wa Yakobo, ilikuwa ni watoto wa Yusufu. Ni sawa si sawa? Hiyo ni heshima Mungu ameamua kuifanya kwa jinsi ambavyo Yusufu alitii sauti ya Mungu. Lakini tunaona mtu ambaye ameinuliwa ambaye anaitwa Musa anafika bahari ya Shamu. Anasema sasa Bwana, hatuna mashua za kutosha. Hapa nina wazee vikongwe. Hapa nina wamama wajawazito. Hapa nina wamama, na unajua Israeli ilikuwa inazaa sio mchezo. Hapa nina wamama ambao wamejifungua jana usiku wakati tunaanza msafara. Hapa nina wamama ambao wanatakiwa wapate chakula cha uzazi. Kuna wazee, kuna mifugo. Mungu hapa sasa na maadui wanakuja, nitafanyaje? Unaona ananyenyekea kwa maana yeye ametengwa na mbingu. Yeye hawafikii mwanadamu ajichanganye huko, wala hamfikii Mungu, yuko katikati. Ndio maana watumishi wote wanajua wakishatengwa na Mungu, nataka nikwambie furaha yao ni Mungu tu.
Wanaondolewa vitu vya dunia. Wakijaribu kujichanganya huko naye waishi kama watu wengine, wanapigwa kama Yona. Jaribu ukitengwa na Mungu, jaribu kuwafuata watu, kaa nao huko, uende maisha wanaotaka, utapigwa kama Yona. Kwa nini? Umetengwa. Sasa tunaona wakati wana wa Israeli wanaanza kulalamika, ndio unajua ukikaribia kwenye mapito ndio mioyo ya watu huwa inajifunuaga kujua nini kilichowafunga. Mungu atusaidie. Wakaanza kulalamika, wasema sasa maadui wale wanakuja. Ilikuwa waonekana kimwili kabisa. Maadui wale wanakuja, Farao na jeshi lake. Sasa sisi hapa ndio umetuacha hapa barabarani. Maji ndio haya hapa. Sasa Musa, si afadhali tungebaki kuwa watumwa wao na tulikuwa tunakula mkate na watoto wetu wanaenda. Sasa haya hapa tutauawa hapa. Si tutatupwa hapa kama Idi Amin alivyofanya. Idi Amin dada alikuwa na roho ya kuzimu. Nilienda Uganda nikamwambia Idi Amin alisababisha jini mahaba lisimame Uganda. Ndio maana watoto wanazalishwa hata wa miaka 10, miaka 9, miaka 13 nakuta mtoto ana watoto wawili. Yeye mwenyewe ni mtoto anazaa watoto wawili. Kaambia utawala wake ulikuwa wa kuzimu, ulileta mauti. Ndio maana alikuwa anawabeba wazee na walemavu, anawaambia naenda kufanyia kitu fulani. Historia inasema hivyo. Anawabeba alafu anawapeleka Ziwa Victoria. Maana Ziwa Victoria limetokea mpaka Uganda, tokea mpaka Kenya. Alafu anaenda kuwamwaga huko. Niambie huyo ni mtu wa Mungu? Mungu atusaidie. Sasa wakamwambia Musa, sasa tunaangamia hapa. Musa hakuwa na maneno ya kidini, maana anajua nimetengwa. Musa alichofanya mbele yao akaporomoka kiusouso, kifudifudi. Mwambia Mungu, sasa umeniambia nibebe kundi hili lote, sasa ndio hivyo, sikiliza maneno yao, mimi nitafanya nini? Mungu akamwambia wacha kuhangaika hapo, inuka. Akamwambia unayo nini mkononi mwako? Simple tu. Unayo nini mkononi mwako? Akasema nayo fimbo. Akamwambia basi waambie wasogee hapo. Nyosha hiyo fimbo kwenye hayo maji mbele ya mashahidi wengi. Na kuambia aliponyosha hivi, imagine unanyosha fimbo. Hii fimbo tu nanyosha hivi, bahari sio kaziwa, hata ziwa naye lina matatizo yake. Sio mto. Bahari, wana wa Mungu. Hivi unaelewaga bahari? Bahari. Alafu inapiga mawimbi. Alafu nyinyi mnataka kupita. Sio mto. Bahari inaendaga umbali sijui wapi na wapi. Alafu ananyosha hivi. Ananyosha hivi, maji yanagawanyika. Kwa hiyo wana wa Israeli walitoka Misri wanaenda nchi ya ahadi kwa sauti ya nani? Wakafika jangwani, wale walioanza kukatili sauti ya Mungu walifanywaje? Waliendelea kuishi, walikufa. Sasa leo hawafi kimwili, leo wanakufa kiroho. Na ukifa kiroho ni mtu mbaya kuliko mtu wa dini. Mungu atusaidie. Anakuwa mbaya maana ameharibika jumla. Sasa jaribu kufikiri, mpaka unaweza ukafikiri hivi Mungu ni wa namna gani? Mungu anawachukua, wanafika njiani jangwani, hawataki kutii sauti ya Mungu, anawaonya msifanye hivi. Mmoja wapo anamwambia kule, anamwambia leo, angalia mmeshinda Yeriko, mnaenda mji wa Ai. Angalieni mnapoingia yule mji wa Yeriko, wakati mnaopiga mji ule ulikuwa umezungukwa na kuta. Angalieni msichukue kitu kilichowekwa wakfu Yeriko. Wakati nawapigania. Wakasema sawa, wakatangaziwa sawa. Wamepiga Yeriko, wameingia, wamechukua ushindi, wameteka kila kitu. Lakini vitu vilivyokuwa vimewekwa wakfu vilikuwa vinajulikana. Ndio maana Akani alipochukua vile vitu vilivyowekwa wakfu Yeriko, akaviiba, akaenda kuvificha. Kwa nini anaficha? Kwa sababu vilikuwa vina alama yao kwamba hiki kitu ni cha kuzimu, kwamba hichi kitu hakimpendezi Mungu, hichi kitu ni cha miungu, cha mizimu. Ni sawa si sawa? Ndio maana akachukua. Kama ilikuwa hajui angetembea navyo. Ndipo wengine wangemwambia sasa hiyo kitu sio kizuri, angetupa. Ni sawa si sawa? Alijua ni kitu kibaya akakificha. Ndio maana Raheli alijua miungu ni kitu kibaya. Wakati mume wake anauliza, jamani kuna mtu amechukua, baba yake anakuja kuuliza, akaficha.
Kwa nini anaficha? Kwa sababu anajua si kitu kizuri. Kwa hiyo walikosea wakati Mungu anaambia hii kitu ni kibaya, yeye anaona ngoja nijaribu, kwani wakafa. Kwa hiyo tunaona kwa kufupisha, Mungu tukikubali kanisa lake kuongozwa kwa sauti yake kupitia wapakwa mafuta ambao Mungu amewapaka mafuta, ukawahakikisha ni Mungu. Sikiliza, maisha yako hayatabaki yalivyo. Utaishi kuanzia ujana, utakwenda mpaka uzee kama Daudi. Hakuna mtu atakayepoteza njia. Haleluya. Kuna watu walitabiriwa, wanaambiwa utaishi muda mrefu, baada ya muda unaona balaa, mikosi, wanakufa. Kwa nini? Kwa sababu ama lile neno halikutoka kwa Mungu, ama lilitoka kwa Mungu, lakini hao watu bado wana miungu yao. Wanaambiwa njia ni hii, na wao wanaona kabisa ishara. Mbona tunaelezwa kweli? Wanapima, wana mbona ni kweli? Mbona ilisemekana hili likasemekana na Mungu akalithibitisha? Kwa nini bado wana miungu yao? Haleluya. Sasa angalia, tukubali sauti ya Mungu ndio iwe ya mwisho katika maisha yetu kama kanisa. Amina. Tukikataa hatutafika. Tukikataa hatutafika. Hata kama we ni mzuri kiasi gani, hata kama una akili za namna gani, shetani ana akili, alikaa na Mungu kama mzee kiongozi, kama mzee wake kiongozi. Ndio maana Biblia inasema shetani alikuwa ameruhusiwa, yeye anatembea kwenye makaa ya moto. Makaa ya moto, Biblia inasema Mungu ni moto ulao. Kwa hiyo alikuwa anatembea katikati ya Mungu kwa sababu ni roho. Anatembea. Kwa nini anatembea katikati ya Mungu? Kwa sababu aliumbiwa mziki, aliumbiwa furaha, aliumbiwa kuburudisha. Ni sawa si sawa? Kwa hiyo alipokuwa anatembea katikati ya makaa ya moto kwa Mungu anajifunua, maana yake alikuwa Mungu anamburudisha Mungu. Ndio maana kiburi kikapanda, akafukuzwa mbinguni mpaka na duniani mpaka kuzimu, mpaka leo amefungwa. Kwa nini? Hakutaka kutii sauti ya Mungu. Mungu ni wa ajabu. Mungu anaweza akakutumia leo, Mungu anaweza akakubariki leo, Mungu anaweza akakuinua leo, alafu ukaacha kusikiliza sauti ya Mungu, ndio mwanzo wa kuharibikiwa. Haijalishi ulitembea naye kama Musa, hakufika nchi ya ahadi. Haijalishi msingi wa baraka zako lienda, ukija kuzoea ukaacha sauti ya Mungu, anakuacha. Na akikuacha, shetani ana hasira mbaya na wewe. Shetani na mizimu yake na mapepo wana hasira mbaya, lakini hapa hawatapata nafasi katika jina la Yesu. Hilo ndio ombi langu siku na mchana. Chochote, hata kama Mungu akikubariki, mtapanuliwa sana. Bwana alipokuwa ananiambia kanisa hili litakuwa la maelfu, Mungu akaniambia nitaleta matajiri wa kila aina, nitaleta wasomi wa kila aina, nitaleta wahudumu wa kila namna, watu ambao ukikaa hutaamini kama ni watu waliokoka, ni watu ambao watakuwa ni matajiri. Mungu anasema nalifanya kanisa hili sample, nalifanya kuwa mfano hapa Arusha na Tanzania na ulimwengu. Haleluya. Sasa Mungu kama yeye ameamua anafanya hivyo, maana yake lazima ukubali, na wewe ukubali. Na wewe lazima ufanyeje? Kubali. Amina. Uko tayari kutembea pamoja na madhabahu mwaka unapoanza? Mungu amani akutunze sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ilikuwa tunaongelea sadaka isiyo na ila, nikakwambia yenye kumpendeza Mungu, inayotoka kwenye moyo wa mtu, ambayo inasema hivi, hao watu walielekezwa. Tulisoma mstari wa ngapi? 35:5 Kutoka. Katoeni kati yenu matoleo ya Bwana, mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo. Alafu angalia tu matoleo yenyewe, dhahabu na fedha na nini na shaba. Unaona? Nikakwambia wana wa Israeli walikuwa matajiri, lakini kule wanapotolewa mwaka mpya, Mungu hakuambia dhahabu, fedha wala shaba, anamwambia mwana kondoo. Umeona? Anamwambia mwana kondoo asiye na ila. Lakini wana wa Israeli hawa hawa, inafika mahali anatoa amri, anaambia sasa watoe sadaka hizi, dhahabu, fedha na shaba. Kwa nini hajasema mwana mbuzi? Kwa nini hajasema mwana ng'ombe? Kwa nini hajasema mwana kondoo? Hayo yote.
Unakuta Mungu anaangalia moyo huu, unataka ni uongoze au utakuwa unajiamulia wenyewe. Wangapi wananipata? Na hivi vitu mbali na thamani, unajua dhahabu ni thamani yake ni kubwa kuliko mwanakondoo. Ni sawa si sawa? Fedha na shaba vile vile thamani yake si kama mwanakondoo. Lakini wakaambiwa huyo mwanakondoo asiwe na ila. Maana hata kama ni mdogo, mtoe kutoka kwenye moyo wako wa kupenda, ambao mimi nitafurahishwa. Lakini kuna wakati mwingine si kwa sababu wewe huna dhahabu, si kwa sababu huna akiba pesa benki, si kwa sababu huna ng'ombe, si kwa sababu huna shamba, si kwa sababu huna kitu cha thamani, si kwa sababu huna nyumba. Nakwambia nitolee sadaka mwana kondoo, lakini asiye na hila. Kwa hiyo wakati ukikaa unaona thamani ya mwanakondoo ni ngapi, unathamanisha, unakuta kama leo hesabu ya leo mwanakondoo utakuta anaanza 30,000, 40,000, 50, laki, inategemea. Ni sawa si sawa? Lakini si sawa na dhahabu. Lakini hayo yote yafanyika katika moyo wa kupenda. Na wakati wanakuambia toa 20,000, 30,000 mwanzo wa mwaka huu, unakuta si kwa sababu huna benki ya akiba. Wengine wana benki, wana milioni, wana 500,000, wana 200,000, wana sengine bilioni 1. Watu wana pesa. Lakini Mungu anaposema si kwamba nia yake akuibie, nia yake anachotaka uongoze moyo wako. Mungu anatafuta tu, nikisema na hapa huu moyo nina nafasi ya kutembea, maana mimi ni Mungu roho. Nina nafasi ya kutembea kwenye hii biashara, maana mimi ni Mungu roho. Nina nafasi ya kutembea kwenye haya mashamba, kwenye huu mradi, kwenye hii kampuni, kwenye hii shule, kwenye haya masomo. Nina uwezo wa kutembea na huyu mtu. Shida yake ni moyo, si akuibie. Ni sawa si sawa? Ndio maana ukija kukutana na mafundisho feki, watu wanaangalia. Anasema bwana yule fulani ana nini? Mbona anaingia hapa na ana cruiser? Anaingia hapa na Prado, hapa anaingia mbona na familia yake imekaa vizuri. Unajua roho la wizi, kwa sababu watu wanatumika hawajajua, tayari wanamtungia shetani. Unaona anaanza kupiga mahesabu, yuko tayari hata kusema uongo akamkope yule mshirika, wakati Mungu hajamruhusu, wakati yeye hajamlilia Mungu. Sikiliza, ninapopatwa na matatizo, ninapopatwa na mapungufu, nakaa na mke wangu, namlilia Mungu, nafunga na kuomba saa ingine kibidi, ili Mungu unaona anainua mtu mahali fulani. Hajalishi ni mzee wa kanisa, haijalishi ni mshirika, unaona anainuliwa huko. Na saa ingine sijui ni nani atainuliwa. Unaona ananitafuta. Ananitafuta saa ingine kupitia mchungaji, ananitafuta saa ingine kupitia mzee wa kanisa, ananiambia naomba tu nizungumze na baba, naomba tu nizungumze na mchungaji. Kama ni mzee wa kanisa, kama ni mchungaji, unaona anaambia baba, mtu fulani anakutafuta, naomba tu mpe nafasi. Baada ya ibada mpe nafasi, kuna jambo. Nimekutana wengi wa namna hii hapa. Nakutana naye naona anaambia baba samahani, anatetemeka. Anasema kwa nini? Mimi nimeshasahau. Naambia tatizo ni nini? Ana baba ni sijui nikwambie au tu. Naambia niambie, ndio maana umekutana na mimi. Sasa hiyo kwa nini na hofu ya Mungu? Maana Mungu yuko katikati yetu. Hatufanyi vitu kwa jinsi ya mwili. Haleluya. Haleluya. Baada mtu ananieleza, unajua nilikuwa nimelala, baada ya maombi nikasikia sauti na nikakuona na wewe. Mwingine anasema nilipewa neno, mwingine nisikia msukumo, nikaambiwa peleka kiasi fulani cha pesa kwa mtumishi wangu. Niambia, una uhakika? Ndio. Na mimi sasa najifanya shida haipo. Niambia una uhakika? Maana sitaki hiyo roho iharibiwe. Sitaki itoe kishabiki. Alafu kesho ije aseme nilimpaka kitu fulani lakini sasa hivi anisikilizi. Hiyo ni rushwa, sitaki. Sema amina kama unanielewa. Wala si kiburi, wana wa Mungu. Sasa akikueleza namna, akikupa kitu cha kwanza, akikupa ni kama ametua mzigo. Alafu yeye roho ya furaha inajaa. Baada ya muda anafunguliwa njia zake za tofauti, unashangaa na roho yako. Mungu ndio anataka, lakini ni nani aliyetengwa wa namna hiyo? Hata watumishi nafika mahali hatuna uvumilivu. Mimi naongea kama askofu mkubwa na siongei kwa kugombana na watumishi. Najua watumishi wengi wanatembea katika laini nzuri, najua, na ni walimu wazuri, najua, na wengi tumepata faida kupitia wao, najua. Lakini kuna baadhi hawajui njia zao. Mungu atusaidie. Wakati mtumishi anapopatwa na matatizo, yeye analenga, anasema samaki gani hapa? Hata hiyo samaki ambaye Petro alielekezwa nenda kamfungue kinywa, Ni Mungu alimwelekeza Petro. Si Petro alijipeleka baharini. Angepeleka baharini, angemtokea Petro, angemkata. Angesema hata huu mnofu, mimi nilikuwa muuza samaki, naenda kuuza mtaani nipate shekeli. Mungu anambia haiendagi namna hii. Wewe huyo samaki usimkate, usimchukue, acha afungue kinywa, tumbukiza mkono wako, chukua zile shekeli, njoo nazo, mwache samaki aishi. Sema amina kama unanielewa. Kukosa kupata maelekezo kwa Mungu ndio kunaosababisha kanisa kuharibika. Na ndio maana Biblia inasema, Yesu alisema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Anampigaje? Wanafikiri atakuja mpiga kweli pa. Anampiga kwa kumnenea zile roho, na zile roho zinaanza ushawishi. Wakati tunaenda Mwanza juzi, nilieleza hapa kanisa na kanisa wakatoa pesa. Lakini kukawa bado kuna mapungufu fulani, kwa sababu niliwaambia mimi naenda kukaa hotelini. Na ukikaa huko saa nyingine watumishi wengine wanakutana nao. Kuna watumishi ambao walikuwa wanatoka Kahama. Saa nyingine lazima wafanye kitu fulani. Si ni sawa eh? Kuna waimbaji waliojitokeza kama zile kwaya, mpaka nikasutwa ndani ya moyo wangu. Kumbe Mungu anasukuma moyo wangu. Sema hawa watu wamejitolea siku zote, unawaachaje? Hayo nikawa na upungufu wa pesa. Unajua nilichofanya? Nikapiga magoti nikamlilia Mungu. Nikamwambia Mungu, mkutano huu ni wa kwako. Na wewe ndio uliyeniamuru kwa sauti yako. Lakini Baba, sio kwamba nalalamika, nina mapungufu, hakuna pesa. Hakuna pesa. Nisaidie, nifungulie milango. Sasa siwezi kumsema kuna binti yuko hapa. Binti kabisa. Yuko hapa. Ni mshirika hapa, ni binti bado hajaolewa. Akiwa anafanya kazi zake. Sijakaa sawa, nataka nikwambie kweli. Nikaona baada ya muda mimi nimeomba, nimeacha, nimeenda kwenye mkutano sasa nimerudi pale nilipokuwa hapo kwenye lodge ile. Nikasikia message inaingia chirr, chirr, ya hela huwa inaita mara mbili. Wafanya biashara wanaelewa. Ikiita mara mbili anaichukua haraka, anajua hiyo huenda kuna mpango. Kwa hiyo mimi ikaita mara mbili, nikasema hebu ngoja niichukue, fanya hivi. Nikaona hela nyingi zimeingizwa. Nikasema mbona hela nyingi hizi? Hela nyingi zimeingizwa kwenye nini? Kwenye message. Nikakaa, nikasema amekosea au imetumwa na fulani fulani. Nikakaa nikasema basi kama amekosea atasema, kama hajakosea Mungu ngoja nioge. Nikachangamka. Nikasema jioni hii nitakula kuku. Haleluya! Taachaje kuchangamka? Maana ilikuwa sijui kesho yake nitalipaje hiyo lodge. Ilikuwa naishiwa. Alafu tumeenda huko, Bariki anaelewa mzee wa kanisa hapa, ndio tulimtanguliza huko. Mapungufu kibao. Kwa hiyo mapungufu yakitokea na askofu mkuu yuko hapo, wanafikiri inatokea, si anaangaliwa yeye. Naambia chukua na hii. Kama Mungu akanifungulia mimi, nikamwambia ilikuwa amefungua milango ya nini? Nakwambia walifurahi, wakifurahi si Mungu naye anafurahi. Kwanza ngoja nipige simu nihakikishe huenda amekosea. Nikamtokea hewani. Krrr, krrr, hello, hello. Jambo, jambo, shikamoo askofu. Mara habari za huko nzuri. Nimeona message hapa. Baba, unajua na sisi ilikuwaje nani nimefanya hivi pamoja na mtu fulani ameniambia tuchanganye hapo tukafanya hivi. Ukafanya hivi. Ulikuwa nayo hii hela yote. Nikamwambia basi Mungu aonaye sirini akubariki. Nimemaliza kuongea na yule binti, nikaweka simu kwenye chaji, nikaondoka kama mwanaume kwenye hiyo lodge. Naenda pole pole. Natafuta wapi wanachoma kuku. Kaambia nataka kuku mzima. Sema haleluya. Sasa usije ukashtuka siku nyingine ukasema huyu jamaa anakulaga kuku mzima. Nitatoa maelezo kidogo. Nikajua watumishi wale kule leo takula nao kuku. Kwa nimemaliza kuweka order na vitu vingine ndio nikawapigia lo Mwakalikwe. Mwakalikwe alikuwa anatembea na gari analala nalo huko analeta. Anambia sasa Mwakalikwe, hebu wewe njoo na mtu fulani mwambie aje, njooni hapa. Njooni hapa. Nini baba? Nikamwambia fanya haraka order. Sasa mzee wangu wa kanisa Mwakalikwe anaga maneno mengi. Sema baba tunakuja sasa hivi. Ngoja niwasubiri huyu watumishi. Sasa wakaja kuku wametandazwa mezani. Wewe unafikiri baada ya hapo maombi yanapigwaje?
Hii Mungu anataka aongoze watoto wake. Ngoja nikwambie, Mungu ameweka kila mtu ni majibu ya mtu mwingine. Kila mtu ni majibu ya mtu mwingine. Mimi nakwambia kweli. Nakwambia kweli, mtu asikudanganye bwana. Mungu ameweka kila kitu dunia hii ni majibu ya kitu kingine. Baada ya muda yule dada, nimerudi sasa Arusha, anipigia simu siku moja. Anaandika kwanza message, baba naweza nikakupigia kwa sababu nina namba yake. Taacha kutunza namba na hela ilitumwagwa. Na ni watoto wako naye walea kiroho. Ni sawa si sawa? Na si wasumbufu. Hana, nikasema huyu sio tabia yake. Kuna jambo. Nikamtoka, anaponiambia naweza nikakupigia, sikumwambia ndio, mimi nikamtokea. Nikamsalimia. Akaniambia baba nikwambie. Nikamwambia nini? Nitaka nikusalimie nikupe pole. Mmerudi salama? Nikamwambia ndio. Sasa nikwambie ndio. Baba, nilipotuma ile sadaka ya kukusaidia kwenye mkutano, nataka nikwambie babangu, kuna kiwanja nilikuwa nimelipia hela kidogo. Nikamwambia binti, umenunua kiwanja? Akaniambia lakini nilikuwa nimelipia kidogo, wakanipa miezi fulani niwe nimemaliza. Lakini nilipo baba nimefunguliwa mlango, nikamwambia hiyo kiwanja sasa nimepata pesa, nimeenda kulipia chote, nimekifanikiwa. Sasa nataka nikwambie kweli, sikumbuki ameniambia ni miguu mingapi ngapi, lakini ni zaidi ya nusu eka, zaidi Arusha hii. Swali lilomuuliza, nakwambia kweli, swali kuna siku atashuhudia ndio utakumbuka hayo maneno. Swali lilomuuliza nikamwambia, kwani ilikuwa imebaki shilingi ngapi ilikuwa nadaiwa, Mungu akafanya muujiza baada ya kunitumia hela? Mimi nikajua labda 50,000 laki. Akanambia ilikuwa nadaiwa milioni 5. Nikamwambia rudia tena, milioni 5. Kwa hiyo Mungu amenipa na zaidi, nimelipa yote. Nikamwambia basi Bwana, sema amina kama unanielewa. Lakini sikiliza, chanzo chake kimetokana na nini? Anausikiliza moyo wake, Mungu akapata nafasi, akapanda mahali Mungu anapotaka. Mungu anapofurahi anatafuta kwa mwingine, asema nani hapa anataka nimbariki? Anamchukua mwingine, anambia lipa mtoto wangu, bariki mtoto wangu. Anapombariki na yule naye anafunguliwa njia nyingine. Kila kitu kinategemeana. Ndio maana kitabu cha Zaburi kinasema vitu vyote ni utumishi wangu. Sema amina kama unanielewa. Sasa shida, shetani anakuja kupata nafasi kwa kanisa la Mungu kwa sababu wamepoteza sauti ya nani? Na wale wanaoongozwa na sauti ya Mungu, wengine wamewekwa na shetani, wanaonekana kama kituko. Eti Mungu anasema, eti Mungu anasema. Kwa nini? Wameshaharibiwa na adui. Hawaamini tena Mungu anasema na mwanadamu kwa namna gani. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wamesema Mungu anasema, kumbe ni pepo la utaua. Mapepo ya utaua yanakaga kwa waganga wa kienyeji na watumishi walioacha njia, yanawavaga. Unaona kama mtu ni nabii, kama neno la maarifa. Na utatambuaje? Kwa damu na nyama, unawatambua katika roho. Sema amina kama unanielewa. Unanielewa kitu nasema? Lakini walipopoteza nafasi ya kumsikiliza Mungu, wana wa Israeli, angalia mauti ilipata nafasi, walikufa kimwili. Walipomsikiliza Mungu walipika salama. Hata kama kuna magiant spirit, hata kama kuna yale majitu yalikuwa yanasema ni majitu, wameenda kukagua nchi ya Israeli. Biblia inatuambia katika kitabu cha Hesabu sura ya 14, ukienda kusoma, wameenda kukagua ile nchi. Musa na watuma anawaambia, hebu nendeni mkachunguze ile nchi muone kama inakuaje. Walipoenda, ambao ndio nchi ya Mungu anaenda kuwavusha hiyo nchi ambayo Mungu amewaahidi tangu Abrahamu, miaka nenda rudi, ndio hiyo hapo tumefika. Ndio tumefika jamani, hivi ni kweli? Hebu nendeni mkaipeleleze. Biblia inasema wakaenda kuipeleleza, si ni sawa? Walipoenda kuipeleleza hawakurudi mikono mitupu, wakabeba ndizi, wakabeba na nini? Zabibu, na pia walibeba na asali. Labda walikaa vibaya, jamaa amechukua na maziwa. Anawaambia nchi imejaa maziwa na nini? Na asali. Kwa hiyo waliporudi na mizabibu na ndizi na nini, wakasema hiyo nchi ni ya ajabu, angalieni matunda yake ni haya. Wamerudi salama, lakini tayari wamepigwa na hofu. Wakaambia hiyo nchi Bwana inawala watu, ina sifa hiyo, na watu wenyewe ni warefu, wana wa Anaki wanaishi humo.
Wakatiwa hofu. Badala ya kusema siku zote tumeishi kwa sauti ya Mungu, ngoja tumuombe Mungu, wakabadilishwa mioyo. Ndio maana nataka nikwambie, usipoamini madhabahu, wakati baraka zako zinakaribia, unaweza ukapigwa na hofu, unaweza ukapewa tafsiri mbaya, unaweza ukakutana na maajenti, mawakala wa shetani wakakuharibia imani. Wakati umekaa kwenye hiyo madhabahu ukamhakikisha Mungu, ukaona shuhuda, lakini baada ya muda unaharibiwa. Kwa nini? Unakaa na watu ambao saa ingine hujawajua mioyo yao. Jana wakati nafanya huduma hapa, kuna watumishi wa Mungu ambao wanakaa hapa kwa neema ya Mungu. Uliona dada yule ambaye alikuwa anaongea naye. Mungu anambia tatizo, yeye hajawahi kunena mabaya, lakini alikaa na maajenti wanaopeleleza kazi. Tutaingiaje? Tutaiharibuje hii kazi? Ile kuongea tu katika ulimwengu wa roho ikawa shida. Wakaanza kumpiga yeye. Lakini mtafuteni leo, muulizeni, utashangaa afya yake inaendelea vizuri, mwili wake unaendelea vizuri. Unanielewa? Ndio maana watu wengi, angalia sana marafiki unaokaa nao. Ikiwa umeokoka na Roho Mtakatifu najua yuko ndani yako, angalia, afadhali akuchagulie marafiki. Sisemi wengine wachukie, lakini kuwa close inahitaji Mungu akuongoze. Unanielewa? Vinginevyo watu wengi wameharibiwa vitu vyao kwa sababu ya marafiki. Na aibu tu kusema huyu ni mwenzangu, sasa nitamwachaje hata kama mimi sielezei imani, mimi nakuelezea juu ya uongozi wa Mungu ndani ya mtu. Mimi sikuelezea ujitenge na watu wakatae. Marafiki ni wa namna gani? Nakumbuka ushuhuda wa miaka mingi. Ngoja niseme maneno haya. Kuna mtu mmoja alikuwa anamcha Mungu sana, na yamkini ilikuwa bado wakati wake hujafika abarikiwe na Bwana, lakini mwaminifu. Walikuwa wanafanya biashara Kigoma. Nilisikiliza ka CD miaka hiyo, nilipookoka nikasikiliza hiyo CD. Sasa wakawa wanafanya biashara za dagaa kule Kigoma Ujiji. Wakati wanafanya biashara, huyu alikuwa ameokoka, huyo mama mwenzake hajaokoka. Sasa wenzake wanaenda kutandika nani? Wanapotandika dagaa zao zinanuliwa haraka haraka, yeye za kwake zinaenda kidogo kidogo. Kwa hiyo anapata saa nyingine hela ya kula na kitu kidogo hivyo hivyo. Sasa akawa fika mahali wenzake ni kama vile wanamzomea, kumbe wale ni maagenti. Ukikaa na maagenti wanakufungia njia zako. Mwishoni wenzake waambia, wewe mjingani, kila siku unaona uuzi, mbona sisi tunauza tu kwa? Anambia, hebu nifundisheni, mnafanyaje? Sema, si ujinga wako, si lokole wako. Sasa lokole una shida gani? Sinamtegemea Mungu. Tutakwambiaje vitu vingine vinaweza vikanani? Jamani, kama mnanifundisha maarifa, si mniambie. Mwisho akamwambia, unataka tufundishe, unataka tufundishe, utatugeuka. Utatugeuka. Akasema kama ulivyosema usitugeuke. Akamwambia, haya, nenda tafuta mayai yaliyooza kipindi hicho. Mayai yale ambayo yanachagwa hayaja, kuku anatamia, anatotoa, alafu yale yanabaki. Wanasemaga mayai nini? Visa. Kaambia leta haya matatu. Mama watu wakajitahidi, akamwambia haya ameleta. Akaambiwa saa ya jioni tutakutana mahali fulani. Hakikisha saa 11 uwe mahali fulani. Akajitahidi mlokole wa watu. Akakuta yeye amsubiri Mungu. Akakuta wenzake wakaja ile saa 12 kasoro. Ile jua linapoanza kutaka kuchoya. Na unajua Kigoma jua alichoi haraka, si ndio? Huko inaweza kawa saa 1 lakini kule bado kama vile saa 12. Sasa wakampeleka ziwani. Walipomfikisha ziwani wakamwambia hapa ni kimya kimya, usitaka tukufundishe biashara Mayai yako wapi? Haya. Wamekanyaga saa hiyo maji. Viatu amevivua ameviacha hapo. Yuko na mmoja, ambia iko wapi? Haya. Haya. Ninavyotupa na wewe tupa hivyo hivyo. Wakayacheki wakajua yenyewe ni mayai visa yenyewe. Haya, mwenzake akatupa pale pa. Na yeye akamwambia, na yeye akatupa hapo. Akaambiwa unaenda pale pale mahali alitupia. Kwa hiyo wakaongozana. Wakaongoza. Kufika hapo, kabla hajafika amefika kama hapa, ambia tupia lingine. Mwenzake naye akatupa hapo pembeni. La tatu akamwambia lishikilie hivi. Wakaenda. Kufika pale wamemwacha mwenzao nyuma mmoja. Ni wakala. Kufika pale inasemekana Sio bahari tena. Ikafunguka geti huu, wakazama huko. Akaenda kuzimu moja kwa moja. Walipofika huko, mapepo wanamwambia, wewe si ndio unatusumbuaga na yule jamaa yenu kule, wanasema kwa jina la si ndio wewe? Leo amekuja. Wakafanya sherehe. Akamwambia umenileta huko, akasema si ulitaka biashara. Akaambiwa na mkuu wao ni Lucifer nafikiri. Ambia huku huyu hatoki. Huyu alitusumbua sana, wewe chukua hii tena naendelea na biashara, lakini huyu hatoki. Ametusumbua. Akaona, akaambia umejua tumesumbua. Akaonyeshwa mapepo ambayo hayana vichwa, mengine hayana mguu, walikuwa wanayakemea kwa jina la Yesu yanavunjika mguu. Yanaenda mengine hayana miguu, ni magugutu yanaenda namna hii. Anaambia wewe ndio ulitufanyia hiyo kazi kwa duniani, ulikuwa unatuzuia. Leo umekuja kwetu. Jamani, msiende kwa shetani, naombeni tukae kwa Mungu. Haleluya. Shetani ana hasira. Hakutoka. Yule ndio akaja akabanwa akasema siri. Mwenzake alipotoka sasa, ikaenda polepole, kanisa lile likaomba, likafunga na kuomba. Mtumishi yule akasimama sema haiwezekani mtumishi wa Mungu mama fulani kupotea. Wakakaa zaidi ya miezi miwili, ndipo Mungu akawakamata mmoja wapo, ndio akaja akasema. Ndio akaja akafanyaje? Akasema. Na viatu mahali aliviachaga ndio watu wengine wakatoa na ushuhuda. Baada ya muda miezi hiyo miwili, ndipo kanisa linafunga na kuomba, wanamlilia Mungu. Ndipo akaenda akapatikana yuko pembeni mwa msitu. Ndio baadaye akaja akaeleza kila kitu. Akawaambia hivi, nibarikiwe nisibarikiwe, mimi nakaa hapa, sitoki tena kwa Mungu. Haleluya. Ndio. Kwa hiyo sadaka tunatoa kwa moyo wa nini? Moyo wa upendo. Haya, nataka nimalizie. Moyo wa upendo maana yake hiyo sadaka unapotoa kwa moyo wa upendo, sadaka inakuwa na kazi kuu ngapi? Mbili. Kazi ya kwanza, unapotoa kwa moyo wa uongozi wa Mungu, moyo wa upendo kutoka ndani, jambo la kwanza, sadaka hiyo inakuwa baraka. Mungu anainenea inakuwa nini? Baraka. Sema Mungu anainenea inakuwa baraka. Kwa sababu umetoa kwa moyo wa upendo. Umenielewa hiyo eh? Jambo la pili, sadaka hiyo katika ulimwengu wa roho kwa Mungu inageuka kuwa ulinzi kwako ama kwa familia yako. Ndio maana wasomaji wa Biblia wanakumbuka hata Ayubu alitoa sadaka nyingi kwa watoto wake kwa ajili ya ulinzi. Amina. Sasa ngoja tusome kwenye hiyo hiyo kitabu cha Kutoka sura ya 12. Sadaka hiyo hiyo inageuka kuwa nini ndugu zangu? Ulinzi. Angalia. Angalia. Kitabu cha Kutoka sura ya 12. Twende haraka maana ndio namaliza. 12 na ule mstari wa 13. Sadaka hiyo inageuka kuwa ulinzi. Anasema hivi, maana mstari wa 13, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu litakalowapiga nchi ya Misri. Umeona eh? Anaposema damu wameweka kwenye mimo, maana yake hiyo damu imetokana na nini? Sina sadaka. Sadaka gani? Si ya mwanakondoo. Si sawa eh? Kwa hiyo sadaka hiyo inageuka kuwa nini? Ulinzi kwa waliotoa hiyo sadaka. Inageuka kuwa ulinzi kwa waliotoa hiyo nini? Sadaka. Mwanzo wanaambiwa toa sadaka mwanakondoo asiye na ila, maana yake sadaka inayempendeza Mungu. Faida yake nini? Inakuwa baraka. Lakini upande wa pili, sadaka hiyo inageuka kuwa ulinzi. Alafu inapokuwa ulinzi kwako, hiyo hiyo sadaka kwa maadui wanaokutafuta na wanaopanda sadaka zao ili waharibikiwe, inawapiga. Biblia inasema kwenye Malaki, inapunguza maneno ya ukali, inasema nitamkemea yeye alaye. Lakini kwenye kitabu cha Kutoka, sadaka hiyo waliotoa inasababisha watu wa kupigwa. Angalia mstari wa 12 hapo juu. Mstari wa 12 hapo juu. Mstari wa 12 hapo juu. Si tumesoma wa 13? 12. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wana Wa wanadamu na wa wanyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Kwa nini? Kwa sababu ya sadaka. Kwa nini hajawapiga siku zote? Anakuja wapiga saa wametoa sadaka. Lakini haya, ili haya yatimie, lazima utoe sadaka kwa uongozi wa nani? Mungu ameweka uongozi peke yake kwenye moyo wa mtu. Moyo wa kupenda, hiari ya moyo. Wangapi wamenielewa? Ndio maana sadaka inaweza kuleta uzima kwa mtu, sadaka inaweza kuleta mauti. Kwa hiyo unapoanza kwenda level fulani, ndio maana ili kanisa mnajua, unapoanza kwenda level, Mungu akaanza kutufundisha sadaka ya agano. Lengo nini? Kwa sababu anajua mmefika ranki fulani, kiwango fulani, ili mauti sije ikawe na waingilia, mtalindwa kwa ile sadaka na baraka zenu hazitapukutika, kwa sababu mtatoa kwa uongozi wa nani? Wa Mungu. Kwa kuwa ni uongozi wa Mungu, sio uongozi wa dini, sio uongozi wa mwenye dini, ni uongozi wa madhabahu. Mwenye madhabahu ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo hata kama wewe unatakiwa utoe kondoo, mwingine anatakiwa atoe dhahabu, Mungu atasema kwenye moyo wa mtu. Anaposema kwenye huo moyo wa mtu, mtu huyo anapodumu kutoa hiyo sadaka, Mungu anapoiona anaiona ni agano. Agano gani? Si wewe ndio ulimwamuru na akadumu kufanya? Kwa hiyo ni agano. Kwa hiyo inapokuwa ya agano inafanya kazi kuu mbili. Moja, inakuwa baraka, kulinda na baraka zako. Pili, inageuka ile sadaka kwa Mungu inakuwa ulinzi. Anasema nitamkemea yeye alaye. Maana yake kuna kitu Mungu anakubariki nacho, anakupa. Hiyo hataki tena mtu achezee. Nini kinacholinda? Sadaka yako. Sema amina kama umenielewa Bwana. Haleluya. Umenielewa kitu nimesema? Inakusaidia sana. Inakusaidia sana. Haleluya. Haleluya. Siku moja Mungu alipotubariki nyumba yetu ya kwanza, aliniambia neno hili, akasema nikipendezwa na mtumishi, cha kwanza nachompa nampa barishishi ya nyumba. Akasema hivyo, barishishi ya nyumba. Nikamwambia imeandikwa wapi? Maana aliona watu wengine wananunua vimagari, wanafanya hivi, fanya hivi. Mungu anambia hiyo sio kanuni yangu. Kanuni yangu mtumishi nikitaka kumbariki, naanza kumpa nyumba. Nampa barishishi ya nyumba. Na jana tumesoma hayo maandiko kutoka kitabu cha Kutoka, Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Anasema utakumbuka Bwana Mungu wako alikokutoa. Anasema utakapojenga nyumba na kukaa ndani yake. Alafu vitu vingine vikaanza kuongezeka ukiwa ndani yake. Bwana akanifundisha hivyo. Sasa alipotupa nyumba akasababisha miujiza tukapata nyumba. Alipotupa nyumba, ile nyumba iko Kigongoni. Hatuna maji. Shida ikawa ya maji. Tukaita watu wawili wakachimba maji wakakimbia na pesa zikaisha. Ile akiba ambayo ilikuwa tunawapa wakala akaisha, wakakimbia. Sasa nikamwambia Mungu, maji hamna, hapa ni mwamba mtupu na watu wanakimbia, wanasema hapa hakuna maji. Tafanyaje Mungu? Siku moja, kumbe Mungu ni wa ajabu. Akaniambia nitolee sadaka. Nitolee sadaka, nitoe maji. Imagine, Mungu alitoa maji jangwani. Hivi unanielewa? Mungu alitoa maji jangwani. Hivi unajua maana ya jangwa? Jangwa sio nchi kavu kama Same. Sio nchi kavu kama pale pa Makuyuni. Jangwa hakioti kitu chochote, ni mchanga unayechoma. Na wakati mwingine naweza kapita hata miaka kadhaa hakuna hata wingu linalopita la mvua. Ni jangwa. Jangwa ndio kienda nchi za Waarabu nyingi ni jangwa, lakini wameachiliwa mafuta chini. Jangwa hakuna maji. Ni sawa eh? Lakini Mungu alitoa maji jangwani au hajatoa? Kuna kitu kisichowezekana kwa Mungu. Kwa hiyo nikamwambia Mungu nitoe nini baba? Maana sadaka inatoka kwako. Nitoe nini naye kufurahisha moyo? Akaniambia toa kitu fulani. Na nipeleke wapi? Maana mimi ni mchungaji. Akanionyesha kwa mshirika mmoja ambaye alikuwa anapita maisha magumu. Akaniambia peleka pale. Nikaibeba, nikamtafuta, nikaenda kwa heshima. Jamaa alikuwa ananishangaa. Yeye ananiogopa mimi ni pasta wake. Alafu na mimi nanyenyekea kwa sababu namuogopa Mungu aliyonisemesha. Nikampatia. Akaniambia hii ni sadaka yangu kwa ajili ya mambo fulani. Wewe pokea.
Nikamwambia mshukuru Mungu. Hey, sawa pastor. Akaomba omba hapo, amen. Nilipoondoka akatokea mtu mmoja. Alichimba maji ndani ya wiki moja yakatoka maji mengi sana. Na yale maji hajaniwahi kunisumbuaga isipokuwa mwaka huu. Na leo kwenye ibada hii, kwa kuwa yamesumbua sumbua, kwenye ibada hii nitamuomba Mungu nimkumbushe sadaka, maji yatoke tena. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Kwa sababu alishafanya, unamkumbusha. Anasema eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kumbe ipo. Na shida gani bwana wewe? Simama bwana, tumshukuru Mungu. Simama. Kwa hiyo sadaka inaleta ulinzi kwa anayetoa. Na sadaka hizi leo tunazokwenda kutoa zitafanya kazi kuu mbili mwaka huu. Cha kwanza, zitasababisha Mungu apite na kuleta baraka. Haleluya. Cha kwanza, kwa sababu Mungu ameahidi baraka na ni mwanzo wa mwaka, na aliahidi, aliniagiza watoto wangu walete sadaka za kunishukuru kwa mambo niliyowatendea mwaka jana. Ametuepusha na mauti, ametuepusha na magonjwa, ametuepusha na vitu vingi. Maadui walikuwa na jipango usiku na mchana kutafuta kuharibu kanisa. Mungu ametutetea, ametulinda. Kwa hiyo sadaka zitasababisha jambo la kwanza, baraka zako hakuna atakayezingilia, zitaendelea kustawi. Hata kama ulikuwa unauza mchicha, utatoka kwenye mchicha kwenda hatua nyingine. Hata kama ulikuwa na biashara ndogo, utakwenda. Kila mtu ataenda kwa kiwango chake. Haleluya. Wale ambao walikuwa kiwango chao wamefika hapo, lazima waende mwaka huu double. Waende double. Wanaotoka chini waende double. Wanaotoka katikati waende double. Ili Mungu apate utukufu. Hizo sadaka ndio zitafanya hiyo kazi. Wewe unaweza ukaona ni kitu cha kawaida. Sikiliza, Mungu anatoa maagizo kwa sababu yeye hana mwili wa damu na nyama wa kula. Yeye anachotaka sheria yake, nani atakayetii? Ampate mtu anayetii. Jamani, Mungu halagi samaki. Mungu akitaka kula samaki anaagiza kupitia watumishi wake. Wewe unanielewa? Ndio maana watu wengi wameshindwa kubarikiwa sababu wanaangalia mtu. Labda wanaona tunafundisha mtu. Mungu anachofanya, yeye anachotaka, nani atatii? Ndio maana anasema huzipima roho za watu. Yeye anachotafuta, nani atatii? Shida si kwa sababu tatizo hilo amekaa nalo aliponywi. Utatii. Utatii. Si kwamba hiyo milango ni migumu. Mbona Yesu aliwekwa chini ya kaburi na jiwe likawekwa zito, nani angemtoa? Na anaoza. Na unajua kule Israeli ni nchi hiyo ilikuwa imejaa mawe, ni joto kali. Huyo mtu alikuwa ni kama ameoza kama Lazaro. Umekaa kwenye moyo wa nchi siku tatu, wewe utabaki, huu mwili wa damu na nyama utabaki? Si unaoza tu. Nani alifanya mapinduzi hata lile jiwe likaondoka, hilo kaburi kabaki wazi? Nani huyo? Kama ni Mungu, Mungu anataka tu utii. Anataka nini ndugu zangu? Ninaomba uelewe hii kitu, utii tu. Na ndio maana madhabahu zinatafutwa kuharibiwa usiku na mchana. Naomba hivi, ukitaka kutoka ombea madhabahu. Maana ukija utakuwa kama wale watu walioshuhudia. Anakaa anasema mimi nataka kusikia Mungu, nasema mimi na roho yangu. Nasema nina roho yangu. Leo tunaye pastor yuko hapa. Mimi nawapa mfano. Huyu ni mchungaji, alilea roho za watu na mke wake. Lakini adui alipopata nafasi akaharibu, hakukata tamaa. Mateso aliyoyapata ni mengi. Lakini siku moja amekujaga amekaa hapa. Alafu nafikiri Mungu amemwambia njoo kaa hapa. Kila wakati namuona anakuja kanisani. Akitoka ameishia. Anakuja kwenye kipindi, anatoka anaishia. Naambia huyu ni mchungaji. Pastor Lucky ananiambia hivi, huyu ni mchungaji na mke wake. Nikamwambia we, anakuja kuchunguza kanisa au ni anafanyaje? Kama achunguza kanisa nimuite mimi ni askofu nimshughulikie. Saa hiyo niko kwenye mwili. Akaniambia sijui bwana, lakini hawa watu walikuwa wazuri sana. Sijui kwa nini hiyo kazi imeharibika. Na mimi nataka nikwambie, pastor Lucky ameshahudumu kwenye kanisa lake wakati wakiwa kwenye kanisa. Si ni sawa pastor? Huyu. Lakini akakubali, alipojua ni Mungu amemweka hapa, akakubali. Tulikuwa tunafanya hii kazi ya kanisa hapa na yeye anajitolea huyu hapa. Si alifanya hii kazi wa kanisa? Si ilikuwa mnamuona na mke wake? Wanabeba zege, wanafanya nini? Wachungaji wachache. Wewe uende kwenye kanisa la mtu na ulikuwa mchungaji ukakae, alafu unajitolea kazi kama mshirika. Inahitaji neema ya Mungu Bwana. Lakini akavumilia. Huku anamlilia Mungu, anajitolea. Saa ingine kula ni shida. Na mimi nikajifanya siko naye.
Maana sielewi njia yake. Lakini siku akasema mimi nataka mtumishi, akanieleza, nikamwambia sasa mnasikia wito kwenda wapi? Akasema labda utuombee. Nikawaombea. Wakakaa. Baadaye wakanifuata, ananiambia sisi tunasikia kabisa tangu mwanzo tuende Tanga. Nikawaombea. Baadaye tukakutana mimi na mke wangu, tukaagana nao, tukawapa mkono, nikamwambia nendeni. Lakini leo amekuja kwa muda mchache, ameenda mwezi wa 8 mwishoni. Leo amepata kanisa, amepata roho za watu, kama mke wake aliyosema watu wazima, watu 15. Amepata eneo la nusu eka, wamenunua kwa gharama zao ambao Mungu amewasaidia. Alafu wameleta hizo hati ambazo zimetoka kwenye serikali, ziko hapo. Alafu hiyo haijatosha, maana huyo mtu alimuuzia yeye kama yeye kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu, akaleta akaandika na familia yake, akaleta ile hati, anasema hilo shamba, hilo eneo, hiyo kanisa ni la Grace Evangelical Church. Ameandika iko barua hapo, tulipokea hilo kanisa. Ukipoteza sauti ya Mungu hakuna kitu utachokifanya. Leo hii Mungu amewafunika. Wanafikiri kutoka hapa kwa muda mfupi leo wamepata na ardhi, wameanza kanisa. Nini kitakachowafanya wasiende juu? Nataka niwaambie wana wa Mungu, tumtumikie Mungu mwaka huu kwa upendo. Ukiona watu wanakuingizia maneno ambayo sio, ambayo wewe hujui, usiingize maneno hayo kwenye moyo wako, yatakuharibu. Haleluya. Baba, nakushukuru. Asante sana Bwana kwa ajili ya somo hili ambalo umeandaa mioyo yetu, kwa kuwa tunaenda kukutolea sadaka. Kwa kuwa kama ambavyo ametuagiza ndivyo alivyowaagiza wana wa Israeli mwanzo wa kutoka kwao. Na mimi najua leo itakuwa ndio mwanzo watoto wako kutoka katika hali zote zilizowafunga za kiroho na za kimaisha. Ndio maana walipokutolea wana wa Israeli sadaka hizi Bwana, siku hiyo usiku wake uliwaambia wale mwanakondoo yule sadaka wakiwa wamesimama, ukaanza kupigana vita kwa sababu wametoa sadaka. Najua watoto wako wanaenda kutoa sadaka ikupendezayo ambao wameiona kwenye mioyo yao, wanakupa wewe Mungu wa Ibrahimu, kama Ibrahimu ambaye ulimwambia akupe mwana ng'ombe, mwana ndama. Alipokupa mwana ndama ndipo ukamwambia kwamba mahali ulipolala ni nchi ambayo nitaupa uzao wako baada yako, maana watakwenda utumwani miaka 400, na kisha nitalihukumu hilo taifa uovu wao utakapofika mbele yangu, nao nitawatoa huko wakiwa na mali nyingi, nitawaleta katika nchi iliyolala, maana nimekupa wewe Ibrahimu, wewe ni uzao wangu mtakatifu. Lakini Baba ulimwambia kwanza akupe mwanandama. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, tangu Ibrahimu alipotii uzao wake leo Israeli mashariki ya kati ni taifa la ajabu, ni taifa kubwa, ni taifa la ajabu. Na ndio maana hilo taifa likiwa utumwani, nao uliwaambia watoe sadaka ili watoke kwenye hiyo nchi ya Misri. Baba, walifanya hivyo na wakatoka. Ikiwa Baba walitoka, leo watoto wako wanatoa sadaka, sadaka ambazo hazina ila, sadaka ambazo wanakupa wewe mioyo ya kupenda. Mungu wa Ibrahimu, ninakusihi sasa, wanapokupa sadaka, watakupa sadaka wakiwa wamesimama, wakiwa wako tayari, wakiwa unawahamisha kwenye ulimwengu wa roho, kuwapeleka katika viwango vingine, kuwahamisha kwenye ulimwengu wa kuzimu, kuwahamisha katika ulimwengu wa mateso, ulimwengu wa maskini, ulimwengu wa kushindwa, ulimwengu wa laana, ulimwengu wa faraka, ulimwengu wa magombano. Unawainua Bwana, unawapa nafasi kwenye jiji hili la Arusha, unawapa nafasi na vitongoji vyake, unawapa nafasi mashambani, unawapa nafasi ofisini, unawapa nafasi kwenye masomo, unawapa nafasi kwenye ngazi mbalimbali uliowaweka, unawapa nafasi mikoani, unawapa nafasi kwenye taifa la Tanzania, unawapa nafasi Bwana katika nchi hii na nje ya nchi. Unalipa kanisa lako nafasi, na mahali hapa ambapo ameweka kituo, Mungu wa Ibrahimu, ninaomba ukilinde kituo hichi kupitia sadaka hizi, ziwe manukato inayofaa, ambao siku na mchana tuongezee malaika wako wanaosimama kwa ajili ya neno lako usiku Na mchana, wanayepanga za moto, wanaopigania kanisa, nao kanisa hili liwe manukato ambao pande zote litakuwa mvuto kwa ajili ya roho za watu zilizoteseka, utazielekeza kuzileta. Mungu, Mungu wangu, Baba, Baba yangu, Mfalme, Mfalme wangu, nanyenyekea miguuni pako, ziridhie sadaka hizi, ridhia na watoto wako, hata kama hawajui Bwana, wafungulie njia. Hata kama walikuwa hawalewi, fungua fahamu zao. Hata kama walikuwa hawalewi, watendee Baba, wape kuwafanyia surprise, wafanyie surprise, anza kuwafanyia surprise, wafanyie surprise kwenye utumishi wao, kwenye huduma zao, kwenye maisha yao, kwenye maono yao, kwenye ndoto zao, kwenye maisha yao, kwenye njia zao, wafanyie Bwana, wewe uinuliwe, ili wewe utukuzwe, ili wewe utangazwe. Asante, maana utafanya, na zaidi ya yote wewe utatukuzwa. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Mungu, pokea sifa Baba, pokea sifa Bwana, pokea sifa na utukufu. Zipokee sadaka hizi Mungu wangu, na kila mtu anayeondoka leo hapa, mweke alama yako Mungu, mweke alama Yesu, kama alivyosema katika kitabu cha Ufunuo Yohana, nasema nitaandika jina langu katika kipaji cha nyuso zao. Weka alama kwa kanisa lako Mungu, weka alama kwenye nyuso za watoto wako, ili mauti isipate nafasi, magonjwa yasipate nafasi, laana zisipate nafasi. Weka alama kwenye vipaji vya nyuso zao, wapitishe mahali wanapotaka, wainue Baba, wakutanishe na wakuu, wakuu wa nchi, wakuu wa baraka, wakuu wa kumiliki, nao wawe wamiliki na kutawala, nao wakamiliki na kutawala ndoa zao, wamiliki na kutawala ujana wao, wamiliki na kutawala kuoa na kuolewa, wamiliki na kutawala kujenga nyumba na kukaa ndani yake, wamiliki na kutawala kupanua biashara zao, kumiliki na kutawala kuinua huduma zao, kumiliki na kutawala utume mitume mbalimbali Tanzania, kumiliki na kutawala wainue wainjilisti, kumiliki na kutawala uinue walimu, kumiliki na kutawala uinue wachungaji utakaowatuma kila mahali, miliki na kutawala kukusanya makundi ya maelfu ya watu. Asante Bwana, na sadaka hizi itakuwa ukumbusho kwamba Bwana ulituamuru kama ulivyoamuru wana wa Israeli, umeamuru kama ulivyomwamuru Ibrahim, leo umeamuru vuka Yordani. Asante Bwana, asiwepo atakayejikwaa. Na achilia damu ya Yesu kwenye miguu yao, na achilia damu ya Yesu mahali penye laana, wanapokanyaga laana iondoke. Wale ambapo pana mikosi, wao wanapokanyaga nyayo zao mikosi ivunjike. Na achilia damu ya Yesu Kristo. Kama Bwana Yesu ulipowatawaza wanafunzi wako miguu, ulikuwa unawaandaa, maana ulijua kuna milango ya kuzimu, kuna mipando ambayo yanapandwa kwenye anga na kwenye ardhi. Kwa hiyo ulipowatawaza miguu uliwapa utayari. Ndio maana kila mahali walipokanyaga walikuwa na ushindi. Nami naachilia damu yako, maana walikuwa ni sadaka. Wewe ni sadaka kwa ajili ya ulimwengu. Ulimwaga damu yako Mungu wa Ibrahimu. Ulipomwaga ile damu, na achilia hiyo damu kwenye miguu ya watoto wako, miguu ya kanisa, yale ambayo ilikuwa hawafikii wape kufikia. Mahali mizimu ilikuwa imekanyaga, mahali mizimu iliweka mpaka, mahali ambapo laana ziweka mipaka, mahali ambapo maneno yalitamkwa walikuwa hawawezi kufika, sasa wanaenda kwa utayari wako. Hiyo damu na iachilia kwenye miguu Baba, wacha waende hata nje ya nchi, wacha waende mikoani, wacha waende wilayani, wacha wapanikiwe, wacha wapanuliwe, wacha waruke na ndege, wacha waende kwa mabasi, wacha waenee kila mahali. Na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu kwenye miguu yao. Korabashaka, likawa ni jeshi lako linalotembea duniani, na wanaporudi lirudi jeshi lako likija kukushuhudia matendo makuu uliotembea pamoja nao. Asante kwa kunisikia Bwana. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, Mungu wangu nimekushukuru. Tuseme amina. Mshangilie Yesu, shangilie Yesu, wana wa Mungu.
Amen. Kwa kuwa tumekwisha kuomba, nataka ninukuu maneno haya ambayo mwanzo wa Mungu kujifunua kwa mwanadamu kwa njia ya sadaka, na tukaona matokeo yake. Ilikuwa anaitwa Ibrahim ama Abraham. Alipomtokea huko, Mungu ndio alisema na Abraham, tolee sadaka mwanang'ombe, si ndio? Alipomtoa yule mwanang'ombe ndipo Mungu aliposema agano la uzao, si ni sawa? Alisema agano la uzao na akamwambia, nchi hii ulalapo hapa nimekupa wewe na uzao wako. Kumbuka saa hiyo walishaachana na Lutu, akamwambia vua macho yako sasa. Akaangalia pande zote mpaka na ule upande wa Lutu. Akamwambia pande zote nimekupa wewe, upeo wa macho yako nimekupa wewe, ambao sasa ni Israeli ya sasa, ni sawa? Lakini alitokana na mtu mmoja anaitwa Abraham, ambaye Mungu alijifunua kwa mwanadamu na kuweka ahadi baada ya kumtolea sadaka. Na tunaona akamwambia uzao wako utapelekwa utumwani, wataongezeka huko, lakini nitawaleta kwa mkono wangu. Na tunaona Mungu anawatokea ambaye alimwahidi huyu baba akalala baadaye na amani akafa, uzao wake ukachukua nafasi, ukapelekwa utumwani enzi ya kina Yakobo na kina Yusufu. Chanzo chake ni Yusufu. Kwa hiyo alipoenda baadaye wazazi wake naye wakahamia huko, tunajua hiyo historia. Mwisho tunaona wamezaana, wameongezeka, imekuwa jeshi kubwa. Mungu anaamua kumtokea Musa kwa sababu anakumbuka agano la nani? La mzee Abraham, kwa sababu alitoa sadaka na akamwahidi. Anamtokea Musa, mtu aliyelelewa kwa Farao, akamwokoa, akamfundisha, akaanza kudai uhuru wa kutoka. Na baada ya hapo tunaona saa ya kutoka wakaamriwa sadaka. Maendeleo na Mungu. Saa ya kutoka wakaamriwa nini? Sadaka. Wakatoa kwa uongozi wa nani? Hawakuachwa tu toa sadaka. Walitoa kwa uongozi. Baba yao, babu yao Abraham aliyepewa atoe mwanang'ombe. Nenda soma Mwanzo 17 utapata hiyo. Akaambiwa yeye atoe ng'ombe. Wakati uzao wake unatoka sasa Misri, wakaambiwa toa mwanakondoo. Unanielewa? Wakatoka mpaka leo, si taifa hilo ni kubwa? Ni sawa. Nataka niseme na sisi leo, Mungu alipokuwa ananisemesha, ambia kanisa langu nimepigania na mauti na sasa naenda kufanya mambo makubwa. Elewa anayesema ni Mungu, si mwanadamu. Elewa anasema nini? Alafu anasema tarehe 1 waniletee sadaka ya moyo wa kupenda. Leo tumeleta sadaka. Nataka nikwambie, kwa kuwa tumeleta sadaka, nataka nikwambie hivi, agano la Abraham likawe pamoja na wewe. Nasema hivi, agano la Abraham likawe pamoja na wewe. Agano la Abraham alisema hivi, nitakubariki hakika nawe utakuwa baraka. Nataka niseme hivi, Mungu atakubariki hakika na wewe utakuwa baraka. Utabarikiwa na Mungu wa Ibrahim na Isaka na Yakobo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo atakubariki na utainuliwa, na Mungu atakupa watu ambao utawainua katika jina la Yesu. Agano la Abraham linasema hivi, atakaye kulaani kuanzia leo, atakaye kulaani, alimwambia Ibrahim, atakaye kulaani nitamlaani. Ilikuwa ni agano la Abraham. Kwa kuwa tumetoa sawasawa na sauti ya Mungu, agano la Abraham likawe juu yako. Wote watakao kulaani kuanzia sasa watalaaniwa na Bwana. Yeyote kuanzia leo atakayejaribu kukulaani, Mungu atahusika kumlaani. Yeyote atakayejaribu kukubariki, Mungu atahusika kumbariki. Yeyote atakaye kunena mema, Mungu atamnenea mema. Yeyote atakaye kukataa, Mungu atamkataa. Kutoka sasa hakuna mtu atakaye kuzuia mlango wako katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki. Nendeni sawasawa na agano la Abraham, asiwepo atakayejikoa. Maongezeko makubwa yakaendelea kufanyika kwenu na yafanyike kwa kanisa katika jina la Yesu Kristo.
Tumshangilie Yesu kwa makofi kabisa. Heri ya mwaka mpya. Nendeni na amani ya Bwana.